Mwaka 2060 nitakuwa tayari mimi ni babu na nina mjukuu wangu. Huo mwaka mjukuu naambiwa ananiuliza nimpe stori ya Simba na Yanga, namwambia Simba kuna mwaka walishawahi kuwa timu bora pasina kuchukua kombe lolote la ndani na timu ambayo ilichukua makombe yote kwenye mwaka huo haikuwa hata kwenye nominees, na waandaaji wa tuzo walidai kwamba walikuwa wanaangalia international timu imefanya nini. Ndipo mjukuu wangu ataamua kuniuliza, "Kwa hiyo kumbe babu, hiyo timu ilichukua international ndo ikawa timu bora?" Na huko namkatalia, namwambia hata huko international haikuchukua kombe lolote. Yaani ni bora tu, yani hivyo hivyo, yani ni bora tu, ili mradi bora, sio kwamba hata international ilichukua. Kwa hiyo mjukuu naye ananiuliza sasa ilikuwa bora kivipi kama vigezo ni international na international hakuchukua, vigezo ni vipi? Tunaambia kuna sehemu tulisikia tu kuna mtu amepoteza vikombe, inaonekana wao ndio alivibeba hivi. Muda huo mjukuu wangu anaona kama nimechanganyikiwa, kumbe mimi niko serious. Hiyo kila mtu anakuwa ananiambia babu acha utani, anamwambia kweli hiyo timu ipo.
Ally Kamwe anastahili kabisa kuomba radhi BMT kwa kile alichokiandika, kwa sababu ni namna ya kuleta taharuki wakati yeye binafsi anafahamu. Kwanza, kwa nini nasema anafahamu Ally Kamwe?
Ndio maana Yanga wanatetea hoja yao, na ukiangalia clip nilokutumia mzee wa mida, Ally Kamwe ameipost kama reference 2023 24 BMT walitaja mafanikio ya Yanga matano yote, lakini hiki kuna kipengele kimoja, nadhani ndio hoja yao wangeiweka hapo.
kila kitu,
Mimi nimetoa
Kwa Dar City sasa watoe Yanga kwa sababu hawakufanya vizuri kimataifa, watoe.
yeah.
Dar City ni package, ina top scorer, ina MVP, ina ubingwa.
Baada ya kuondoa kwenye makundi, kwenye kundi la zoni hili wanaenda kufanya nini huko mbele?
Wapi?
Baada ya
Sio hii hapo wametinga fainali nyingine, yaani huo ni mwendelezo series. Kama Simba Simba alitakiwa akitoka pale, akitoka kwenye fainali anachukua ubingwa, alafu inampa tiketi ya kucheza klabu bingwa.
Kuja kukutana
Yaani hivyo kama sasa hivi asipo qualify kuwa nafasi ya pili ya ligi hapa sasa hivi anagombania nafasi ya qualify tu klabu bingwa.
Zilikuwa ni stage za awali.
Hizo ni stage za awali. Yaani hicho ni kwamba isha tushakubali kwenye football Simba ni bora international, ishaisha.
Tunarudi
Sasa hivi tulipo, sasa hivi tupo kwenye 25 26.
Nani anastahili kwa bora?
Simba patupu, Yanga patupu international. Dar City alitakiwa abande back to back. Kawapiga mwaka jana, kawapiga mwaka huu. Yaani Dar City ana mafanikio kuliko Simba. Katoa top scorer kwenye kundi lake.
Ndio.
Katoa MVP kwenye kundi lake. Na amekuwa group leader kuwashinda hayo mataifa kwa mara ya kwanza, record tangu nchi imeundwa. Hapa naeleweka vizuri. Kwanza record inatakiwa hiyo ipewe kipaumbele, kuongoza kundi kwenda kuiwakilisha Tanzania kwenye ukanda wake kutokea
Tumesikia hapo mnyama Simba akiibuka kuwa klabu bora ya mwaka kwa mwaka jana, na mijadala imekuwa mingi kwelikweli. Nimeona huko kunako akaunti nyingi kabisa watu wakijadili kuhusiana na Simba, je, amestahili hajastahili? Lakini pia tumesikia ama tumeona kunako Instagram page ya afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe, maandiko yamekuwa ni mengi kwelikweli kuhusiana na tuzo ambazo mnyama Simba amepata. Hivi Lugano Israel, mnyama Simba anastahili kweli kuwa klabu bora ya mwaka? Mwaka jana katoka patupu.
Labda ni kwa mtu ambaye haelewi hizi tuzo zina malengo gani na picha ya BMT ilikuwa ni nini hasa kuanzisha hizi tuzo. Nimemshangaa Ally Kamwe kile ambacho kakiandika, hasa kuonekana kama BMT wamekosea. Kwanza kwa andiko lile, kutokana na influence ambayo nayo Ally Kamwe anastahili kabisa kuomba radhi BMT kwa kile alichokiandika, kwa sababu ni namna ya kuleta taharuki wakati yeye binafsi anafahamu. Kwanza, kwa nini nasema anafahamu Ally Kamwe? Mwaka jana Yanga walipata tuzo ya timu bora ambayo ilikuwa ni ya msimu ule ambao waliingia ya robo finali.
2023. Ndio.
Umeelewa? Yanga walikuwa wamepata tuzo. Ile tuzo ilitokana na wao kushiriki kwenye mashindano ya kimataifa na kufika hatua ya robo fainali, na wa pale kwenye ukumbi ilitajwa kabisa ni kwa sababu mmefika kwenye hatua ya robo fainali.
Kwa mtu ambaye leo pengine msikilizaji kwa sasa hivi wa Mjini FM, kipindi Sport Knockout, afahamu kitu kimoja. Tuzo kufanyika mwezi wa 5, sawa, kufanyika mwezi wa 5, sio kwamba tuzo za mwaka huu, za mwaka ulioisha, yani kuanzia Januari 2025 mpaka Mpaka Disemba 2025, tarehe 30 zinafunga pale tuzo.
za mwaka ulioisha, Disemba.
Sasa waliofanya vizuri kule ndio ambao wanazingatiwa. Hata wana michezo wengi ambao wamefanya vizuri huko ndio wamezingatiwa. Ndio maana utakuta Dar City ambao ni wameshiriki, wako kwenye mashindano na wako kwenye hatua nzuri ya mashindano ya nini ya basketball, hawajatajwa pale kwenye hizi kwa sababu pia nao walistahili kutajwa. Hii wameingia ni ya mwaka huu.
Sawa.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo Ally Kamwe anatakiwa kuomba radhi BMT kwa sababu anajua kabisa Yanga alishawahi kupata tuzo. Angekuwa ni timu ambayo haikuwahi kupata tuzo, unaweza ukasema hawakufahamu chochote. Kwa namna hiyo, ina maana kama Ally Kamwe ali react kwenye page, najua alikuwa na uwezo wa kuwapigia BMT kabla haja aju chochote kwenye page yake. Pengine angeuliza jamani ikoje? Najua madam Neema Msitha ni mtu ambaye ana connect na watu, anaweza akapokea akatoa ufafanuzi kwa chochote. Inawezekana angemwambia vizuri. Kwa hiyo kila alichokifanya Ally Kamwe pengine kwa watu wengine pia kimeleta taharuki. Lakini Simba alikuwa na deserve. Ni kwa sababu gani Simba alikuwa na deserve? Ni kwa sababu kwenye msimu wa 2025, msimu ule ambapo Simba waliingia kwenye hatua robo finali kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup, ndo kitu ambacho pekee kimewapa hadhi Simba ya kufika hapo. Unawezekana unajua ukawa labda unaoa, si ndio?
Msimu
2025.
Ni msimu 25 26.
23, tuseme 25.
Yani msimu unakuwa kwa miaka 25, 26.
Kwenye BMT, kwenye BMT hatuangalii kwenye misimu, tunaangalia mwaka 2025.
Sawa.
Hiyo mwaka 2025. Wao wanaangalia mwaka, waangalie Kimataifa.
Kimataifa.
Wamefanya nini?
Simba alifanyaje msimu huu?
Simba ameingia hatua ya finali, aliingia finali.
Na unajua Finali.
Ndio.
Ile kuingia finali ndio ikiwa sababu ya Simba kuzingatiwa kwenye hatua hiyo.
Maana BMT hawaangalii kwenye ligi, mafanikio kwenye ligi, Kimataifa.
Hawaangalii kwenye ligi. Unajua unaweza ukawa mzee wa mido naoa, si ndio? Dhamira kubwa ya ni kuoa. Lakini unaweza ukatajwa kwamba bwana huyu ameoa lakini ana watoto watatu. Kwa hiyo kuwa na watoto watatu haiharibu sifa yako ya kuoa, umeelewa? Kwa hiyo hata ukitaja kwamba Simba hajachukua kombe lolote, lakini lengo kubwa ni nini? Ilikuwa ni mashindano ya kimataifa ambako amefikia hatua ya fainali. Lakini pia ni moja kati ya timu ambayo iliingia katika zile timu bora 10 ambazo zilikuwa inashindaniwa kuwa timu bora ya nini? Ya Afrika. Umeelewa? Yale ni mafanikio kwa taifa. Kwa hiyo watu ambao wanafikiri Simba ilikosewa kuwekwa pale, pengine hawakufahamu kwamba BMT walikuwa wameweka nini, yani hizi tuzo zilikuwa nani? Kwanza watu wafahamu hizi tuzo hazihusiani Simba na Yanga tu, zinahusiana mashirikisho tofauti. Maana yake kama shirikisho ambalo lilipeleka jina sio BMT kwanza, ni TFF kwa sababu mpira wa miguu. Kwa hiyo hata kwenye ngumi walipeleka mabondia wao, hata kwenye, yani ni mashirikisho, yani pale kinachogombewa ni mashirikisho. Pengine watu ambao wangekuja ku question ilikuwa ni sehemu zingine, labda shirikisho la ngumi la ridhaa ambayo ilipeleka wachezaji wao, kina Changalawe walienda kuchukua tuzo, alichukua gold. Umeelewa? Labda sehemu zingine kama nao wangekuwa wamefanya vizuri. Kwa hiyo shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF ndio ambalo linaipiki timu ambayo msimu huo imefanya vizuri kimataifa, kwamba sisi kwa upande wetu tumefanya hii. Kwa Yanga kwenye upande wa TFF waliokuwa wamewapiki ni Simba ambao waliingia kwenye fainali, wakaona hii ni value kubwa kwenye ligi, kwa wanastahili kwenda kupata tuzo.
Lakini Lugano huoni kama kuna Ndio.
Sorry. Lugano yuko sahihi kwa 25. Usimpinge, ila nadhani tuweke tu record clear.
Ndio.
Kuhusiana na 24 25, tuzo huwa zinachukua msimu, sio mwaka, ila ukiweka mwaka bado Simba na fainali hiyo ambayo kila siku nilikuwa nikiimba Mlanjeze kwamba Simba ya Fadlu ilikuwa bora kuliko Simba za miaka minne yote mpaka hii.
Ndio.
Sahihi kabisa.
Record kama tunataka tukubaliane kuhusu kwamba klabu bingwa na michuano ya kimataifa, si ndio uwakilishi? Au turudi upya?
Umeeleweka.
Tunakubaliana eh? Sawa. Nini tena?
Nimefurahi tu.
Sawa. Dar City ni mabingwa kwenye zone ya Road to BAL hapa last year.
Ndio.
Yes.
Walibeba hapa.
Group leader champion ambao ndio wawakilishi wa kundi lao likawapeleka fainali zile ambazo ndo wameenda mwaka huu South Africa. Naona Jackson Muhea alitaka ufafanuzi kwenye hilo.
Okay.
Dar City ni mabingwa wa mkoa, mabingwa wa taifa, mabingwa wa zone yao hii kwenye
Ndio.
Zone 5.
Sio zone 5, ni hiyo road to BAL, yani kuna kila makundi yale, alafu mchujo ndo unapelekwa kwa ile final South Africa.
Ah, okay, yeah. Tuseme kwenye kundi lao yao.
Kwa hiyo Dar City sio tu kwamba hawakufanya vizuri mwaka jana. Mwaka jana ni mabingwa kwenye kundi lao.
Ndio.
Group leader. Alafu mnaenda ile sasa nane bora. Ndio ile ya South Africa mwaka huu. Kwa hiyo tuweke vizuri record. Na ukiangalia kwa mwaka jana,
Na hapo hapo unaposema Justin, ndio maana nikasema yanazungumzwa mashirikisho.
yes, uko sahihi, uko sahihi. Yaani mimi nikizungumza mafanikio Dar City na mafanikio kuliko Simba. Hapa nazungumza just in case.
Yeah, hiyo sasa ndio ikawa hoja.
Yaani Dar City ana mafanikio kuliko Simba. Katoa top scorer kwenye kundi lake.
Ndio.
Katoa MVP kwenye kundi lake. Na amekuwa group leader kuwashinda hayo mataifa kwa mara ya kwanza, record tangu nchi imeundwa. Hapa naeleweka vizuri. Kwanza record inatakiwa hiyo ipewe kipaumbele. Kuongoza kundi kwenda kuiwakilisha Tanzania kwenye ukanda wake. Kutokea wapi? Hapa IST mwaka jana. Na tulikuwepo hapo ndani mjini FM.
Ndio.
Hiyo nilikuwa naweka vizuri kuhusu Dar City. Tutaendelea na hoja yako kakaangu mpendwa Lugano. Hoja ya pili kuhusiana na Simba. Kwa nini Dar City? Wakati Yanga anapewa alikuwa bingwa wa ligi, bingwa wa FA, bingwa wa nini ile Mapinduzi, ngao ya jamii, na akafika fainali kombe la shirikisho.
Mapinduzi, ngao ya jamii,
Simba ana hiyo fainali ya kombe la shirikisho.
Na kwa Toyota kule nani?
Umeelewa? Na alitoa kocha bora, aliingia top 5 Nabi, top scorer Mayele, lakini timu yake iliingia top 5 ya timu bora Afrika.
Agustino.
Djigui Diarra aliingia top 5 ya magolikipa bora Afrika. Nadhani naeleweka, ndio maana Yanga wanatetea hoja yao. Na ukiangalia clip nilokutumia mzee wa mida, Ally Kamwe ameipost kama reference 2023-24 BMT walitaja mafanikio ya Yanga matano yote, lakini hiki kuna kipengele kimoja, nadhani ndio hoja yao wangeiweka hapo.
Ndio. Kila kitu.
Mimi nimetoa ufafanuzi hapa.
Kwa Dar City sasa watoe Yanga kwa sababu hawakufanya vizuri kimataifa, watoe.
Yeah.
Dar City ni package, ina top scorer, ina MVP, ina ubingwa.
Baada ya kuondoa kwenye makundi, kwenye kundi la zoni hili, wanaenda kufanya nini huko mbele?
Wapi?
Baada ya
Sio hii hapo ametinga finali nyingine. Yaani huo ni mwendelezo series. Kama Simba alitakiwa akitoka pale, akitoka kwenye finali anachukua ubingwa, alafu inampa ticket ya kucheza klabu bingwa.
Kuja kukutana
Yaani hivyo kama sasa hivi asipo qualify kwa nafasi ya pili ya ligi. Hapa sasa hivi anagombania nafasi ya qualify tu klabu bingwa.
Kumbe zilikuwa ni stage za awali.
Hizo ni stage za awali.
Yeah. Kwa hiyo bado tunarudi kwenye
Yaani hicho ni kwamba issue inabaki kwamba ameweka record kwenye Road to BAL. Hatua hiyo ni kubwa mno ambayo ni mwakilishi Afrika Mashariki. Hiyo record Dar City itakiwa apewe tuzo ile kama ni ndio maana mdada aliyewakilisha Fox tena wameishia nafasi ya 4 kapewa mchezaji bora wa kuchaguliwa, dada anaitwa Merisiana, yuko Dodoma, wa basketball Fox Mara, kwa mbunge Esther Matiko.
Melisiana.
Kwa hiyo nikizungumzia issue ya hatua hizi, record ukiiweka kwa mara ya kwanza na Dar City wanayoyafanya na mwendelezo wake. Wow. Kwa hiyo hapa Yanga labda wamtetee Dar City. Twende sawa. Tuendelee kaka.
Justin, kuna vigezo ambavyo BMT huwa anakuwa ameviweka.
Lazima iwe football.
Umeelewa? No.
Yaani mafanikio ya kimataifa lazima iwe football.
Sio lazima.
Yaani ndio nasema vigezo.
Sio lazima.
Dar City wana mafanikio makubwa kuliko Simba last year.
Na kimataifa bwana machache
Ukisema
Na ndio maana
sana, si mechi 5 tu.
Narudia tena.
Kimataifa mechi 5.
Dar City wana mafanikio makubwa last year kuliko Simba kimataifa.
Mechi tano mzee Meda.
umesikia Justin?
Kimataifa.
Justin umezungumzia
Yes brother.
Mechi tano. Yaani makundi tu yenyewe mechi sita.
Mechi 5 tu kufanya vizuri. Ndio nazungumzia mafanikio ni maana yake mpaka ufanye mechi 6 wewe umefanya vizuri pia. Maana yake kama mechi 5 bado mafanikio ni machache.
Yaani swala sio swala la mechi tano nani mzee Mida. Yaani makundi tu yenyewe unachozungumzia mechi tano. Makundi mechi sita.
Bado ni machache kumtoa klabu bora kwenye mechi 6.
Unasemaje mechi tano? Hatua za hujafika robo finali mechi mbili, hujafika finali mechi mbili.
7.
Sasa unasemaje mechi tano?
Mechi 8, mechi 3, basi tuweke mechi 9 au tuweke mechi 10 na ligi na mechi ngapi?
Sio mechi nane.
Yaani mechi sita, ukivuka hapo kwenda robo finali inakuwa mechi 8, ukienda nusu finali inakuwa mechi 10.
Mimi naenda na Dar City.
Finali inakuwa
Hiyo haiwezi kuwa hoja.
Kuna mchezo wa awali JJ.
Nisikilizeni kwanza.
Yeah.
Yeye bado mechi ziko nyingi.
Hiyo haiwezi kuwa hoja. Hapa nilikuwa natoa mfano.
Ligi na mechi nyingi mlanjize, lakini
Mimi nilikuwa natoa mfano.
Kaka Lugano, mimi Yanga nimewatoa.
Mafanikio iwe full package. Umewakilisha kimataifa kwenye nchi yako unatepeta.
Una nini?
Yani
Mimi Dar City nchi hii anafanya anachokitaka.
Ndio.
Justin.
Yaani anafanya mkoa, taifa na kimataifa, anaiwakilisha kwa rekodi.
Na ndio maswali yakaibuka jana juzi.
Dar City ni bora mwaka jana kuliko Simba.
Unakuwaje
Hapa IST.
Umetepeta nyumbani.
Na nilichofurahia pia kwenye basket wameweza hata kumpa hata kocha wa kike yule tuzo.
Yani huyo anachouliza, msikilizeni anachouliza.
Yani kitu cha msingi.
Wametoa mpaka refa bora kuliko Arajiga.
Refa bora.
Two time consecutive Shabani ya bora.
Ngoja niwaambie kitu kimoja. Unajua jamani, kwenye hizi tuzo zozote ambazo zinaandaliwa tuzo lazima ziwe na criteria. Yaani kuwe na vigezo cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne mpaka cha tano au inaweza kafika hata 10. Kwamba isipotokea hiki, kitokea hiki. Mfano kungetokea timu zimemiti vigezo vyote viko sawa. Unamtafuta bingwa, lazima uwe na kigezo kinachofuata kina Kama kigezo cha kwanza, nisikize bwana.
Toa Yanga babu, nimeweka Dar City bro.
Yaani ingekuwa labda Simba kwa sababu Simba amefika level ya Afrika kwenye fainali. Kwa sababu Hicho ndio kigezo.
Kombe la shirikisho pia. Kombe la shirikisho baada ya kufeli juu.
Ndio shirikisho.
Yaani msisahau unavyosema Dar City ni road to BAL.
Hivi
Simba hajafika fainali ya klabu bingwa.
Amefika
Alishindwa kuqualify klabu bingwa.
Akadrop.
Kumbukeni Simba alikuwa watatu kwenye ligi.
Ndio.
Simba alitoka kuwa watatu. Simba ndio alicheza klabu bingwa Azam na Yanga.
Kwa hiyo
Simba amefeli hatua za awali tangu ndani. Nisikilize bro. Simba kwenye ligi yake kawa watatu.
Ndio.
Ikampa tiketi ya kwenda kombe la shirikisho. Huyu ni loser kwao.
Ndio.
Hii kwa shirikisho ni waliofeli kwenda klabu bingwa. Dar City kashinda mkoa, kashinda taifa, kaenda kutuwakilisha kizone, kaongoza kundi unbeaten record kuwahi kutokea unbeaten record Afrika Mashariki. Katupeleka kule na amevuka ngazi sasa ya mwisho ambayo ni iko chini ya NBA. Yaani ile BAL iko chini ya NBA ndio wana control.
Labda ni mzee Hamida, mimi nizungumze kitu kimoja. Kuna kitu ambacho huwa kinazungumzwa kuhusiana na alizungumza Lugano, lakini tukiwekee kwenye misingi, si ndio? Kuna kipindi Young Africans ilionekana inaongoza vilabu vya Afrika, si ndio? Watu tukaja kuhoji ni kwa nini Young Africans inaongoza wakati kuna Mamelodi Sundowns, wakati kuna Al Ahly, wakati kuna timu zingine. Kwa mujibu wa watoa statistiki ambao walifanyaje, walitoa research, walifanya research zao. Wakaja na vipengele kwamba kuanzia hapa mpaka hapa Young Africans walikuwa na hiki, hiki na hiki, na ndio maana tumewatemu kuwa ni moja ya klabu bora. Na fakti zao zilifanyaje?
Zilikuwa sawa.
Zilikuwa sahihi, si ndio? Sasa tujikite hapa. BMT wametoa maelezo kwamba hawajatoa maelezo ya kwamba sijui mshiriki wa mkoa, sijui wa ligi, hapana. Kigezo chao ambacho wamezungumza hata hapo ukisikia kwenye tangazo lao wanasema Simba imefika hatua ya fainali kwenye mashindano ya kimataifa, si ndio?
Yeah.
Sasa kama wao kigezo chao mwaka huu walikitemu hivyo, Si mimi binafsi, mimi ni nani nianze kukataa kwamba BMT wamefanyaje?
Ndio.
Taratibu tu, maana mimi nakuuliza swali, maanake tuzo za mwaka huu ambaye amefanya vizuri kimataifa ni nani ambaye anastahili kuzipata?
Simba, si ndo maana kapewa?
Yaani mwaka huu.
Mwaka huu tena bado hajatolewa.
Nazungumzia tumeshaona kimataifa tayari tumeshaona. Yaani tuzo za mwaka huu zinatolewa mwakani. Anayestahili kuwa bingwa ni nani kwa bora?
Mimi sasa
Ni Azam.
mimi sio mwandaa tuzo.
Msimu tayari umeshaisha kimataifa.
Mmemuelewa swali ngoja.
Vigezo, Mzee Hamida anakuja.
Samahani, sikiza, tumuelewe kwanza mzee wa Hamida.
Umeelewa? Nasemaje?
Tayari ile ishaisha.
Za mwaka huu.
24 kwenda 25 Simba.
Ndio.
Kafika fainali kuliko Mtanzania yoyote kwenye football. Kwanza muweke hizi tuzo za football.
Ndio.
Timu bora kwenye football Tanzania.
Kwenye football Tanzania.
Nikisema Tanzania michezo yote Dar City Yaani hapa nimesimama hapa naongelea sasa Dar City.
anastahili.
Natoka habari za Yanga ndio maana hakuwepo hata kwenye wale categories.
Ndio.
Nominees. Sasa twende kwenye vigezo ulivyovitaja, mimi nimevikubali.
Kimataifa na mimi
Kaanzia ndani kashindwa kuwa first runner. FA kaishia nusu finali. Simba alipigwa na Singida. Ngao ya Jamii kapigwa na Yanga. Ligi kaishia nafasi Ya tatu.
tatu.
Vya kupigwa kwa na Mashujaa.
Yanga.
Atajua alipigwa na Singida nusu.
Singida.
Sasa ambayo finali inafanyikia Zanzibar. Ukienda Dar City kwanza unbeaten. Hiyo michuano yote unayoiona Agosti. Kuanzia uchochoroni mpaka sebuleni. Kwa hapa mimi nasimamia Dar City, hiyo tuiache. Huyu akaleta hoja.
Yes.
25 26 wote ngonga ngongere.
Anastahili kwa nani bingwa?
Ndo maana Lugano akasema mkitai mmekosa international.
Yes.
Atarudi ndani. Sasa hapo Dar City atawapiga tena. Kwa sababu Dar City sasa anaenda huko.
Ni swali langu Mlanjize.
Yaani mwaka jana leo na mwaka huu Dar City.
Na mwaka huu tayari kishakuwa
tayari Dar City.
Mwaka huu wa nini?
Vigezo si tayari vishaviko hadharani, maana ni kimataifa.
Kila mwaka Nani mzee wa mida?
wanabadilisha vigezo.
Ametoka kuongea mwaka 2024 2025.
Ndio.
Yanga walipewa tuzo, kuna vigezo ambavyo viliainishwa. Of which ni vigezo ambavyo Young Africans ilikuwa wazi wamefanyaje? Wamevipata na walistahili, si ndio? Simba msimu wa 2025 2026 wamefika hatua ya finali, si ndio? Kwenye kigezo ambacho wao waandaa tuzo wamefanyaje? Wamekiweka.
24 25.
Hiyo ishaisha, tushakubali kwenye football Simba ni bora international, ishaisha. Sasa hivi tulipo, sasa hivi tupo kwenye 25 26. Simba patupu, Yanga patupu international. Dar City atakiwa abande back to back. Kawapiga mwaka jana, kawapiga mwaka huu mpaka asubuhi.
Tujikumbushe 2023 jinsi ambavyo MC alivyokuwa anamtangaza Young Africans kuwa bingwa na categories ambazo Young Africans alifanya.
Mshindi wa tuzo hii ni klabu ya Young Africans Sports Club.
Young Africans Sports Club kufika fainali ya kombe la shirikisho la CAF katika msimu wa mwaka 2022 2023, kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC 2022 2023. Mshindi wa kombe la shirikisho la Azam kwa msimu wa mwaka 2022 2023.
Wameweka vyote.
Wameweka vyote.
Mshindi wa mwaka huu amefanyaje?
Basi
Unajua
wewe
wanaenda mbele,
tuelewane kitu kimoja. Mshindi wa 2020 na ambao ametangaza Simba, MC katangazaje?
Tumrudie tena hapa.
Mrudie.
Play zote mbili ya mwaka huu
arudie, si anataka reference
kwa Simba wajuzi Simba Super Dome Masaki hapo.
Ambacho anakitaka sisi Tunatembea nacho.
Na ulikuwepo.
Hakuna shida, tumsikie.
Tuzo ya klabu bora ya wanaume ya mwaka 2025 wanaowania Simba Sports Club, Shirikisho la Soka Tanzania TFF, Dar City Basketball Club, Shirikisho la Mpira wa Kikapu Tanzania. Mshindi ni
Na mshindi ni Simba Sports Club.
Simba Sports Club walifanikiwa kuingia fainali ya kombe la shirikisho Afrika msimu wa 24-25.
Makofi tena tafadhali.
Simba iliingia katika orodha ya timu 10 bora zinazowania tuzo ya klabu bora Afrika kwa mwaka 2025.
Haya, hizi tuzo zitampendeza sana mshabiki wa Simba, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Hapo unaona hapo?
24,
Dar City hapo ya 4. Hapo Dar City kamaliza ya 4, yuko Rwanda.
Sema
Si top 10 huku. Huku top 10 kule wa 4 na MVP juu.
Maana
Sio tu finali, kinara wa kundi lake unbeaten.
Ndio maana tunajadili.
Babu, mimi niko na Dar City.
Simba amekuwa
Kwanza mzee wa Mida.
Kwanza tumsikize JJ kidogo naye.
Nitaka kidogo hapa sio nikasahau kidogo tu. Umeona jinsi ambavyo ametaja. Umeona
Kimataifa nafasi ya pili, namba 10.
lakini Afu kumi bora. Ngoja nikwambie. Nimekupa mfano mara kwanza hapa. Unapoenda harusini, ukimkuta bwana harusi uko pale, kigezo chake cha kwanza ni kuwa bwana harusi. Ile watoto kuwataja watoto, sio ashakuwa na wake, sio inawezekana ni sifa zingine ambazo, lakini kigezo cha kwanza kinabakia kuwa Bwana harusi.
bwana harusi.
Umeelewa? Kwa hiyo BMT wao wameichukulia kama yani kushiriki mashindano ya kimataifa ndio kigezo cha kwanza ambacho wanakiangalia.
Sawa.
Hivi vitu vingine vinakuwa kama ni kusherehesha tu. Uwe navyo usiwe navyo, lakini wao wanaangalia kwa
Tulishamaliza hilo. Mbona hilo tushamaliza? Kashinda kwenye mpira wa miguu.
Maana ni kwa
Hii ni tuzo ya michezo ya football.
Yeah.
Umeelewa? Kama ni ya michezo Dar City
yani, kwa sababu wewe ndio uliyetuambia mkiona vitu vimetai, mnaangalia vitu vingine.
yes,
Sasa kwa vitu vingine vyote kamaliza Dar City kamzidi Simba vyote.
Na kwenye vigezo pia Angalia kwenye nomination hayupo Dar City.
Nomination ipi?
Hiyo yuko shirikisho la nini? La mpira wa kikapu.
Hujasikiliza vizuri.
Sijakuelewa, brother.
Hujasikiliza vizuri.
Wameweka Simba.
Ngoja kwanza, ngoja ngoja.
Wameweka Simba.
BAL brother, samahani, BAL, Basketball African League. Road to BAL. Bingwa yeye hapa.
Anasema kwenye hapo.
Ngoja basi.
Subiri kwanza, kwenye nominees Simba.
Shirikisho la mpira wa miguu, shirikisho la mpira wa miguu TFF limemtoa Simba. Shirikisho la basketball TBF limemtoa Dar City. Wamepambanishwa. Mafanikio kaka yangu ametuambia ya kwanza zaidi kuitangaza Tanzania. I second them. Mimi nimechukua bingwa kwenye football unamchukua pale, bingwa wa basket unamweka pale, bingwa wa ndondi, umeelewa, wanakusanywa wanabakishwa mpaka wanabakia finalist. Finalist Dar City na Simba. Yes, Simba kafanikiwa kwenye upande wa football, mimi na asilimia 800 nakubaliana na nyinyi na kila siku nasema hapa ndani.
Yes, na mimi hapo hapo Justin.
Vipi kuhusiana na basket au hizi ni tuzo za football? Simple. Kwa sababu ukiweka mkitai kwenye mafanikio ambapo hoja tai naye, yeye ni kiongozi, wewe umekuwa wa pili. Lakini bado ukataka na zingine zingine huku chini mwenzako hajaguswa.
Maana angesema aguswe.
Simba kapigwa, Simba kafungwa Zanzibar.
Nieleweshe taratibu.
Zanzibar.
Mimi naomba nieleweshe taratibu.
Kama
Ametoa sare, amefungwa.
Taratibu. Dar City alienda kushiriki Afrika Kusini. Hiyo ni ligi ya nini?
Yaani kama Champions
Ngoja nimueleweshe, samahani, samahani.
Taratibu nimesema.
Ndo namuelewesha. Iko hivi, kila kitu kina hatua zake.
Stages.
Ukishinda da hapa ligi ya Dar es Salaam, unapanda unaenda NBL ambayo ndio National Basketball League, kama hivi ligi kuu Tanzania bara.
Taje na msimu hapo Justin.
Hiyo yote ni 24 25 kama Simba. Unbeaten, ma MVP, top scorer, kila kitu anatoa yeye. Akuishia hapo. Ukitoka hapo unaenda hatua ya awali ya mtoano. Elite 16 Road to BAL. Ambayo hiyo ndo Simba ambayo ni hatua ya makundi. Kumchuja kutafuta wale finalist. Ndo ile iliyoenda kule. Kosa. Amefika, amepenya.
Sasa hapo hapo nimesema unieleweshe taratibu. Dar City ameenda hatua ya makundi.
Kashavuka huko.
Amevuka.
Unbeaten.
Ya hapa
Ya South Africa.
Nini?
Iliyofanyika hapa si ndio ilikuwa Ndio, nasema ilikuwa makundi kwa mchujo.
Mchujo ndio huo? Ile hapa hii makundi.
Changanya Lugano.
Ilikuwa makundi. Kule manake ni zaidi ya makundi ya
Ile kule finali.
Ile finali ya nini kule South Africa?
Si ndio finali walioshinda wanaenda hatua nyingine sasa ya NBA hiyo.
Yeah.
Bao ya mwisho final.
Ya Afrika. Kwa hiyo maana yake ni nini? Kwa nini unajua nimesema tueleweshane taratibu. Taratibu tu.
Sawa.
Kama Dar City wamefika pale South Africa, hawajafika kwenye ligi ya kikapu ya Afrika nzima, si ndio?
Hawajafika.
Kwani umesema South Africa ilikuwa ni
Kwani klabu bingwa ni makundi inakuwa ni ligi ya nini?
Klabu bingwa makundi?
Ngoja kwanza, ngoja. Klabu bingwa mkiwa makundi ni ligi ya nini? Ya Kenya au? Klabu bingwa Afrika inaitwa ligi gani?
Yaani stage, nadhani ameona sehemu moja.
Sama, ngoja taratibu twende naye. Simba akufaulu kwenda klabu bingwa Afrika.
Ndio.
Simba ni loser, kacheza kombe la shirikisho.
Yeah.
Na City je kuwa loser. Kwanza tayari kishampiga hapo. Nyinyi mbona mnielewi?
Kwani kombe la shirikisho Justin?
Loser ni sawa hivi. Samahani. Unaona basketball kuna zone 5.
Ndio.
Zone 5 Dar City haiwezi kushiriki mchezo kitoto hiyo.
Okay.
Ndio shirikisho.
Ndio shirikisho sasa kwa
Bado jamani. Tuendelee brother.
BAL ni kama Nasema BAL ndio kama sasa mtu ameingia finali.
Michuano ya NBA. Ile BAL unajua ile no ile nini ile alishozindua Simba ile.
Ile NFL, no.
Yaani majiant ya Afrika. AFL.
AFL.
Hii ngutu hili.
Na ile
Mbona msumbua? Samani, kuna Olympic sinashirikisha mataifa. Olympic.
Yeah.
Olympic na kombe la dunia ni sawa?
Hapana.
Hapana.
Sasa Dar City yupo kombe la dunia la Afrika.
Okay.
Hiyo.
Ambao
Hiyo Dar City ni dude.
Justin Muelekeze kama mtoto.
Nchi nzima ilihama hapa.
Sasa hapo sasa inabidi siku tupate darasa la kutofautisha NBA.
Huyu unamwona huyu unamwona. Anaelewa kila kitu, anajua zone 5 nini hata hapa inafanyikaga. Hizo zone 5 ishapita huko Dar City zamani.
Ili mueleweshe aje saa 12 ofisini.
Ananielewa yule bwana, anataka kudadili. Hapa tueni mambo ya Yanga na Simba, tuongeleeni football, michezo kiujumla.
Bana sawa, hii ni Sports Knockout ya 92.5 Mjini FM. Sisi bado tuko hapa, tamati yetu ni saa 8 kamili mchana. Justin Kessy yuko hapa, JJ Sports yuko hapa, Lugano Israel Lakini pia chambuzi la system Godfrey Mlanjize, Mariam Mshana, mimi ni shuhuda kwa muda wote, mzee wa media Godfrey Nyanto. Hatujagusa pahala pengine kote, bado hapa sisi tuko. Ongeza sauti ya redio. Asante sana wewe ambaye uko na sisi mjini YouTube. Nimeona SMS zenu hapo. Nimeona SMS zenu hapo. Tuna meza mate, tunarudi hapa. Bado tunazungumzia vitu vingi kweli kweli. Bana, wale wachezaji nimeona, halo, da. Ripoti kutoka kwa daktari wa Azam FC. Tutakuja kusikia hapa, imeshiba kweli kweli. Ubuyu. Unaujua?
Umekukaba.
Narudi.
Yeah.
Kazi nyepesi, ilikuwa kazi ngumu, na kama ambavyo tulianza kuongea kwenye mchezo wa awali, malengo yetu ilikuwa ni kwenda kuichukua mechi kutoka Cameroon kuja Tanzania, na niseme kabisa kwamba wachezaji wetu walifanikiwa kuweza kuichukua mechi kutoka Cameroon na kuja Tanzania, na leo tumemanage hiyo mechi na kupata matokeo ya magoli 2-0 na kusonga mbele. Ilikuwa ngumu, ilikuwa mechi ngumu, lakini niseme na nafasi kubwa sana ni wape wachezaji wangu kwa kazi kubwa ambayo wamefanya, wamejitolea, wameshindana, kitu ambacho ilikuwa ni shida yetu kubwa kwenye mpira wa miguu wanawake. Kwa kiwango cha ushindani ni kidogo, lakini kwenye mechi hii umeona vile ambavyo timu imeshindana, tumeweza ku maintain, kuvumilia power ya wapinzani wetu na mwisho wa siku tupata matokeo mazuri.
Ni jambo kubwa, ni jambo kubwa kwa shirikisho, ni jambo kubwa kwa nchi. Siku zote tumekuwa tunasema tunatamani kufika kwenye nchi ya ahadi, na nchi ya ahadi manake ni hii milango ambayo tumeanza kuifungua. Unaposema World Cup unakuwa unaongelea shindano la mwisho na hakuna shindano jingine beyond hiyo World Cup. Process ilikuwa iko complicated. Kucheza na Kameruni ilikuwa inafanya mambo yawe magumu zaidi. Kwa nini? Kwa sababu ya historia. Wote tunakumbuka kwamba kwenye edition ya under 17 tuliqualify mbele ya Cameroon. Kwa vyote vile kwenye under 17 tulikuwa tunategemea kwamba mambo yatakuwa ni magumu sana, kwa sababu kwenye uhalisia hata kama ungekuwa ni wewe hautamani kufungwa mara mbili. Lakini Mwenyezi Mungu ametushikia, technical staff wamefanya kazi kubwa, management imefanya kazi kubwa. Tunaishukuru sana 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 Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tunaishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mazingira wanayoyatengeneza ndio mazingira ambayo yanatubeba sisi, na of course kuleta value na kuonyesha kwamba hiki wanachokifanya ni kitu cha muhimu, ni sisi kuendelea kuishi maono ambayo viongozi wetu wako nayo.
Hongera timu ya Tanzania, Tanzanite Queen, kikosi hiki cha wanawake under 20 kwa kutinga hatua ya kwenda kwenye kombe la dunia ambalo litafanyika nchini Poland. Hongera nyingi sana. Umetoka kumsikiliza wa kwanza yule ni kocha Bakari Shime, kocha kikosi hiki cha Tanzanite Queens, lakini pia umetoka kumsikiliza kaimu katibu wa TFF pale Oscar Mirambo akizungumza.
Ndio.
Bwana, timu hii imetuheshimisha sana na tunafahamu ubora wao jana katika dimba pale la visiwani Zanzibar.
Nadhani tunamhitaji Bakari Shime, mchawi ndo mchawi mweusi au Hemedi Morocco.
Cha
Hao wote wamekuwa ni wazuri kwenye ngazi za kuanzia chini. Morocco alisota sota sana na vijana huko nyuma. Au ikiwezekana mwenyewe Oscar Mirambo naye alikuwa na hiyo historia toka zamani.
Ndio.
Tunahitaji mmoja wao katika hao watu watatu. Oscar Mirambo naye ni act nini? Katibu eh?
Katibu, yeah.
Tunahitaji tupate yeah.
Ambaye kwenye AFCON ya 2017 ambayo tulihost hapa, yeye ndo alikuwa kocha.
Yes. Ndio. Yes, ndio nakumbuka hilo.
Kocha mkuu.
Sasa kama tuna hao watu watatu cream kabisa, nadhani tunahitaji tuone picture ya Tanzania kwa sababu ili tuache, nilimwambiaga sisi ya humu ndani tunahitaji tuone tunaelekea wapi.
Ndio.
Hizi ngazi za vijana sisi kufanya vyema, si jana, si juzi, tunakosa mwendelezo na wanaendaga wapi hao vijana.
Si leo.
Kwa nadhani mimi ni kwa ombi langu ni hilo tu kwa faida ya msikilizaji wa Mjini FM.
Sawa, michezo ambayo ilipigwa pale nchini England, tukianzia kwenye weekend ambayo Burnley alipata Alitoa sare hawa kufungana dhidi ya Aston Villa mabao 2-2, lakini pia Crystal Palace wao wakatoa sare tena ya mabao 2-2 dhidi ya Everton. Nottingham Forest sare pia bao 1-1 dhidi ya Newcastle United. West Ham United akapokea kipigo kutoka kwa Arsenal cha bao 1-0, lakini pia pale La Liga Real Mallorca akatoa sare ya bao 1-1 dhidi ya Villarreal. Lakini pia Athletic Club akapokea kipigo cha bao 1-0 dhidi ya Valencia. Real Oviedo suluhu ya kuto kufungana dhidi ya Getafe, lakini pia FC Barcelona akagawa dozi ya mabao 2-0 dhidi ya Madrid na Barcelona JJ Yes.
Na hivyo kuchukua ubingwa wa La Liga.
Ndio.
Yes,
Akiwa kinara alama 91 ambazo
alama 91 na wakiwa wamesalia na michezo mitatu ambayo michezo hiyo mitatu wakishinda yote watakuwa na pointi 100, ambapo hiyo itarudia kwenye historia ya mwaka 2010 na 2013 14 if not mistaken ya kufikisha pointi 10, ambapo jana goli Pointi 100, ambapo jana pia goli la Marcus Rashford
Pointi 100.
Ndio.
linakuwa ni goli ambalo limefungwa kwenye mchezo wa El Clasico kwa njia ya foul, ambapo mara ya mwisho
Ndio.
Messi
ilifanywa na Lionel Messi mwaka 2014 pia. Imepita miaka takriban mingapi just in case?
12.
12, yes. Jana Marcus Rashford, yes, 12 years back.
12 years back.
Na Marcus Rashford pia anachukua kombe lake la kwanza la ligi ambayo anacheza. Yani yes, kombe kubwa la ligi, yani ya ligi bora tano inakuwa ni kombe lake la kwanza.
Maana kwamba kombe kubwa la ligi hizi bora tano ya.
Amepita kwenye vilabu viwili, kumbuka, Man United na Aston Villa, kote huko alishindwa kuchukua, lakini anaenda kuchukua akiwa kwa mkopo dhidi ya kwenye kikosi cha FC Barcelona.
Ndio.
Lakini pia bwana, tukumbuke kwamba kuna baadhi ya zimetoka Kylian Mbappe amekuwa ni mchezaji ambaye mashabiki wengi wamepiga kura.
Ndio.
Hivi sasa tunavyoongea zimefika kura karibu takriban milioni 50, milioni 60 ya mashabiki wengi ambao hawamtaki.
Hawamtaki.
Lakini Florentino Perez amesimama kwenye msimamo wake kwamba bado anaendelea kumhitaji Mbappe kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao wenye mchango mkubwa sana. Unazungumzia goli 41 plus msimu huu, ni moja kati ya rekodi kubwa sana. Yeah.
Mimi naomba kufahamu kitu.
Sa.
Wa mashabiki wakikuwa underrate mchezaji unakuwa kiwango chako hakiwezi kushuka hapo.
Yeah.
Sasa pale ndio njia zao Real Madrid wale Galacticos.
Yeah.
Wamewahi fanya hivyo kwa Ronaldo de Lima, wamewahi fanya hivyo kwa Zinedine Zidane,
Ndio.
Ndio.
Karim Benzema, huwa wanafanya hivyo.
Ndio.
Wao wana nguvu kweli kweli. Kwa nini? Wanatekeleza wajibu wao ipasavyo. Kwa wao nadhani Ali Kamwe aliweka wazi hapa juzi Ijumaa.
Sahihi kabisa.
Wako hivyo na hizo demands zinasaidia. Sasa wewe you have to ukapambane nayo hiyo hali, kwa sababu kama mnakumbuka record pia David Joseph Beckham baada ya 98 ile issue yao na Diego Simeone alirejea Uingereza, kila uwanja anaoenda alikuwa akizomewa, yani against West Ham, against Tottenham, against Fulham, against Arsenal, Liverpool na wengineo, wanakuwa wanamzomea Waingereza.
Yeah, sahihi.
Still ndio hero wao. Na yeye 2021 toka 2098 2021 kwenye World Cup qualifiers, foul yake pale Old Trafford dhidi ya Ugiriki ndio inawapeleka Uingereza kombe la dunia 2002.
Yeah. Sahihi.
So ile inakupa mwamko. Cristiano Ronaldo aligombana na Rooney kama mnakumbuka Euro, sijui ilikuwa ni World Cup, akapewa Rooney kadi nyekundu na Nelson, yule refa alikuwa mrefu sana.
Yeah. Sahihi.
Ndio.
Baadaye Rooney tena alimpigia makofi hivi refa. Baadaye walivyorejea Uingereza, Ronaldo akawa anazomewa, lakini ikawa ndio nafasi yake ya kumwamsha na kuisaidia United kwenda kuwa mabingwa na UEFA Champions League. Kwa hiyo sometimes inasaidia kumwamsha mchezaji. Sasa kazi kwake, aondoke, anyoe au asuke au ale au afungiwe chips kama vipi.
Tuweke jamvi hapa haraka haraka jamani. Spurs dhidi ya Leeds United.
Leeds dhidi ya Spurs.
Spurs ipo nyumbani.
Naenda Spurs apate magoli mawili, yani Spurs kama yeye apate 1.5 goal.
JJ.
Na mimi 1.5 goal to Spurs.
2.5.
GG.
2.5 goli tatu.
GG.
GG.
Over 1.5.
Yeah.
Amisi Beti. Anacheza Rayo Vallecano dhidi ya Girona.
Girona na Rayo Vallecano 1.5 plus.
Over 1.5.
Over, yeah, over 1.5 pia.
Sasa hivi kila mtu anataka kitu sasa hivi.
Yeah, tuishi umomo.
Mimi naenda na GG hapa.
Sawa.
VR.
GG.
Napoli na Bologna.
Napoli apate chuma mbili yeye kama yeye 1.5 Napoli home.
Yeah, mpia Napoli 1.5.
Yes.
Mimi kipindi cha kwanza Napoli apate goli moja kwanza.
Nzuri hiyo kwa sababu kama mimi nimeamini anapata mawili, maana cha kwanza inabidi atafute.
Mimi nampa mazima.
Yeah.
Bana tunaondoka sisi hapa eh. Bana una kitu unataka kumalizia jeje?
Na kulikuwa kuna issue ya World Cup lakini tutakuja kuizungumzia kesho pia.
Yeah.
Yeah.
Bana sawa, shukrani sana wewe ambaye Arsenal bado.
Arsenal bingwa. Bingwa.
Bado jana kaka.
Bado wewe mwepesi wewe. Una away mbili.
Crystal Palace, muda umeisha babu.
Tunaondoka.
Muda umeisha. Wapi?
Asante sana wewe ambaye,
Kuna Crystal Palace.
Asante sana wewe ambaye ulikuwa na sisi ndani ya 92.5 Mjini FM tangu.